Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni majonzi na masikitiko makubwa kwa wanatasnia wote wa tasnia ya sanaa ya uigizaji baada tu ya kutangazwa kwa taarifa za kifo cha mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Fred Kiluswa ambaye amefariki siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 11 2025 wakati akiwa anapatiwa matibabu hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Na sababu ambayo imeweza kupelekea kifo chake ni tatizo la moyo na presha, na mwigizaji JB ameweza kuthibitisha taarifa hizo huku akitoa mfafanuo wa chanzo cha kifo cha Fred Kiluswa. JB, nitanukuu maneno ambayo ameweza kuyasema na kutaja sababu ambayo imepelekea kifo cha Fred Kiluswa. JB amesema ni kweli nimepigiwa simu amefariki. Nilikuwa nina taarifa kwamba jana alikuwa Muhimbili na baadaye akapelekwa Mloganzila. Presha ilikuwa haishuki na sasa hivi nimepigiwa amefariki. Tulimchangia kwa ajili ya matibabu, alikuwa na tatizo la moyo na baadaye akawa anapata dawa na moyo wake ulikuwa unaenda vizuri, lakini baadaye presha ikapanda akaanguka akapelekwa Muhimbili, presha haikushuka tena, ndiyo amefariki, alikuwa anaumwa. Hiyo ni taarifa ambayo JB mwigizaji mwenzie ambaye ameweza kutoa taarifa hizo na kututhibitishia wazi kuwa Fred Kiluswa hatupo naye tena. Fred Kiluswa ametamba katika tamthilia mbalimbali ambazo zingine zikiwa zinarushwa katika kingamuzi cha Azam TV katika chaneli ya sinema zetu. Ametamba katika tamthilia ya Lawama, tumemshuhudia katika tamthilia ya Lawama mpaka inaisha. Fred Kiluswa ameweza kuperform vizuri sana na kuonekana katika tamthilia hiyo na kiwango kikubwa sana cha kipaji alikuwa nacho Fred Kiluswa. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini moja kati ya tamthilia ambazo zinaendelea kutamba sana katika kingamuzi cha Azam TV katika chaneli ya sinema zetu basi ni Mzani wa Mapenzi. Mzani wa Mapenzi, tamthilia hiyo ameendelea kutamba sana Fred Kiluswa, na mpaka siku ya jana basi tumeweza kumshuhudia katika tamthilia akiendelea kabisa kuigiza vizuri. Lakini kabla ya kifo chake marehemu Fred Kiluswa aliweza kuposti mambo mbalimbali, lakini pia katika kazi zake za sanaa mbalimbali, na ukiangalia hajaumwa kwa muda mrefu. Sasa hilo ni pigo kubwa katika tasnia ya uigizaji kwa kumpoteza mwigizaji mahiri na aliyetamba sana kwa mwaka huu 2024. Wasanii wengi mbalimbali katika tasnia ya uigizaji wameweza kuumizwa sana na msiba huu, kwani Fred Kiluswa amekuwa mwigizaji ambaye ametamba kwa mwaka huu 2024 na amefanya vizuri sana katika tamthilia nyingi mbalimbali. Waigizaji mbalimbali na wasanii wamejitokeza kuonekana kuguswa zaidi na msiba huu wa Fred Kiluswa, wengine wakiwa wanaonesha majonzi yao kwa kuposti kwenye akaunti zao za Instagram, wengine wakiwa wanaonyesha majonzi yao kwa kuendelea kusapoti familia kwa kufika msibani kabisa na kuendelea kuitia moyo familia ya Fred Kiluswa, huku mpaka sasa hivi tukiendelea kusubiri kujua taarifa za msiba zitakwenda wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna taarifa zozote za msiba huo wa Fred Kiluswa utafanyikia wapi. Wasanii mbalimbali wameweza kuposti na kuweza kuhuzunika, ikiwemo Johari Chagula ambaye ameweza kuigiza naye katika tamthilia ya Lawama. Alikuwa ni mtu na mke wake, ambapo Fred Kiluswa alikuwa anajiita Matei na Johari alikuwa akiigiza naye katika tamthilia hiyo ya Lawama. Ameandika, da nakosa cha kusema, Fred pumzika kwa amani, Matei wangu, safari yetu ni moja, tutaonana baadaye. Hayo ni majonzi makubwa ambayo Johari Chagula ameweza kuyaonesha, kwani ameweza kuwa karibu sana na marehemu Fred Kiluswa katika tamthilia ya Lawama. Wameweza kuigiza pamoja, lakini pia location walikuwa wakizunguka pamoja na kuonesha tabasamu lao wanapokuwa katika location.
Ni upendo mkubwa sana walikuwa nao. Lakini mtu mwingine ambaye ameposti ni Idris Sultani, ameandika maneno ya kuhuzunisha sana na kusema da, mwanangu, sijawahi onana na wewe kabisa, ila nimeona mishe zako kama mpambanaji mwenzako na kuondoka kwako kweli kumeniuma mwanangu. Ala tusamee kama tunakukosea sana ya Rabi. Hayo ni maneno ya Idris Sultan, ameweza kuandika na kushare katika peji yake ya Instagram na kuonesha ni majonzi makubwa ambayo na yeye ameweza kumfika, kwani hamfahamu Fred Kiluswa kwa kukutana naye, lakini kazi zake amekuwa akiziona mbalimbali. Lakini mwingine ni Rose Ndauka, ameweza kushangaa sana kwanza na kuweza kusikitika sana kwa kifo hicho na kuandika jamani mdogo wangu wewe jamani umeondoka, kweli umeondoka jamani, Mungu wewe jamani cho. Yani kama amesikitika fulani hivi na akasema Fredi pumzika kwa amani mdogo wangu. Lakini mtu mwingine ameweza kuposti ni Isarito ambaye ametamba sana katika tamthilia ya Bunji, ambapo ameweza kuonyesha majonzi yake na yeye kuweza kuposti picha ya Fredi Kiluswa na kuandika da sawa Kiluswa, rest in peace bro. Lakini mtu mwingine ambaye ameumia zaidi na alikuwa mtu wa karibu sana na Fredi Kiluswa ni Riyama Ali. Riyama Ali ni muigizaji nguli ambaye ameigiza hapo nyuma sana na kwa sasa hivi haonekani sana, na ameandika harakati za maisha, mapambano ya kazi vilituweka mbali, simu zinatupambaza, tukisalimiana tunasema nusu ya kuonana. Da, sina la kuongeza zaidi ya alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yako ya uhai hapa duniani, umeumaliza mwendo. Akamtagi Fred akasema pumzika kwa amani mdogo wangu. Ukiangalia kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Fred na Riyama Ali, na ndio maana ameweza kuumia sana, kwani aliposti picha ya zamani sana ambayo ilikuwa ikimuonesha yupo pamoja na Fredi Kiluswa. Hao ni baadhi tu ya watu maarufu au wasanii wengine katika tasnia ya uigizaji na wengine wakiwa wanamuziki walioguswa na msiba huu wa Fredi Kiluswa ambao umetokea siku ya jana. Na Fredi chanzo cha kifo chake kimeelezwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa moyo, lakini swala lingine alikuwa ana pressure na hivyo basi ikapelekea kufariki kwake, na Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote walioweza kuguswa na msiba huu, kwani huu ni msiba mkubwa sana katika tasnia ya uigizaji, lakini pia kwa wasanii wote wa mziki basi wanatakiwa kuungana ili mradi tu kuenda kumpumzisha roho yake Fredi Kiluswa salama, ili na yeye aweze kupumzika kwa amani. Hilo ni swala ambalo limeweza kutokea siku ya jana na limekuwa ni pigo kubwa sana kwa Watanzania, haswa haswa katika tasnia ya uigizaji, kwa sababu Fredi alikuwa ni mwigizaji ambaye ni mzuri sana na ni maarufu hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki unalipi la kusema, unalipi la kuifariji familia ya Fredi nzima ambayo imepata msiba huu siku ya jana? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.